Nabi awaka. Kocha mkuu wa Yanga ameshtushwa sana kusikia kwamba winga wake kutoka Ghana Bernard Morrison almaarufu kama BM3 atakosa mechi tatu za ligi kuu bara na kuwaka akiwa Ulaya alikoenda kwa dharura wakati ligi ikiwa imesimama kupisha mechi za kimataifa kwa kalenda za FIFA. Kocha huyo Nasreddine Nabi alizipata salamu hizo za kifungo cha Morrison kutokana na kosa alilolifanya kwenye mechi ya ligi kati ya kikosi hicho na Azam FC na kumalizika kwa sare mabao 2-2 na kugeuka mbogo juu ya hukumu hiyo na kugeuka kuwa mbogo juu ya hukumu hiyo iliyotolewa na kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi TPLB, akisema naona ni kama Yanga inaandamwa, lakini akaanza mikakati mipya. Morrison amesimamishwa mechi tatu na faini ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kumkanyaga kwa makusudi beki wa Azam Lusajo Mwaikenda akiwa chini katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Septemba 6 mwaka huu. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Nabi alisema adhabu hiyo ilimshtua kwani alipata taarifa hizo akiwa mezani na familia yake na kuharibu furaha yake yote. Nabi alisema wakati huu Yanga ikielekea katika ratiba ngumu ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara, timu yake ilihitaji wachezaji wote muhimu na inatakiwa kuwa sawa, japo kwa sasa limeanza kubomolewa kwa hukumu za aina hiyo. Na nukuu alichokizungumza: nilipata hizo taarifa, bahati mbaya zilinikuta nikiwa mezani na familia, ziliniumiza sana. Huu ni wakati ambao kwa mechi zilizo mbele yetu kocha yoyote angependa kuwa na wachezaji wake wote, na kitu ambacho huwa kinanisikitisha sana, naona kama timu yangu inaandamwa sana, wachezaji wangu wanaumizwa sana, lakini kwa kiasi kikubwa huwa sioni sana maamuzi kama haya yakifanyika. Nimeamua kuwaachia viongozi hili, nitaendelea na majukumu yangu uwanjani, alisema Nabi. Kocha huyo aliyeiongoza Yanga kucheza mechi 41 mfululizo za ligi kuu bara tangu Aprili 25, 2021 bila kupoteza, alisema Morrison na mwenzake Tuisila Kisinda watakuwa na maandalizi maalum kwa kutafutiwa mechi mbili za kirafiki kuwapa ufiti wa mechi. Na nukuu alichokizungumza: hapa sasa tutalazimika kutafuta mechi mbili au zaidi. Morrison hatacheza mechi za ndani tatu, maana yake tutatakiwa kuwa na mechi za kirafiki kwa ajili yake ili kabla ya kukutana na Al Hilal awe tayari. Kuna Tuisila naye hajacheza muda mrefu, tutalazimika pia wakati huo kabla ya ligi kuendelea apate mechi za kirafiki ambazo pia zitawasaidia na hata wachezaji wengine, ukija kuongeza na mechi za ligi zitakuwa zimesaidia sana kumweka tayari. Kuna mechi za ligi tutawatumia Tuisila, Moloko, Dennis Nkane na Dickson Ambundo. Nafikiri bado tutakuwa salama, ingawa suala la kuwa na wachezaji wako wote lilikuwa bora zaidi. Napata ripoti yake kila baada ya mazoezi yake. Kuna mpango maalum wa mazoezi unafanyika unaozidi kumweka tayari kwa sasa, tofauti na alivyofika. Unajua ni muda hakucheza tangu ligi ya Morocco imalizike, alisema Nabi. Mastaa wote kikangoni katika kupambana na suala la nidhamu ambayo inachangia kusimamishwa kwa wachezaji. Nabi amepanga kuitisha kikao maalum na nyota ya kikosi hicho mara baada ya kurejea ili kuwataka wawe makini na maamuzi yao uwanjani ili kuepusha kuigharimu timu. Na nukuu alichokizungumza: nitakaa na wachezaji wote nikirejea, ni lazima tuzungumze kama familia moja. Kuna wakati ukiwa na jirani yako anaumiza sana watoto wako, ni vyema ukakaa chini na watoto wako na kuzungumza nao. Kitu bora hapa ni sisi wenyewe kujiweka salama kwanza, licha ya kwamba na wao wanaumizwa sana. Hatuna namna zaidi ya kuwa pole na kutokufanya vitu vitakavyotuumiza zaidi, alisema Nabi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.